Madam, take your
Tulia, tulia hapa wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be
Wacha, wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona. Ndoa yako.
Unaniambia?
Mama, sasa ni mimi. Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize haki. Usijiumize mzee.
Wazima mpaka first born yako university. Kukuta ya kwamba amenicheat na ile kitu nasikia uchungu sana ni kukuta ati mpaka niko na kijana ati mimi si baba yake, mpaka ako na mtoto si wangu. I'm not biological father of that son. Hiyo ni uchungu, but ile kitu ningetaka unisaidie nayo ni tujue huyo my wife ako wapi. Wacha nikwambie, mke wangu nampenda sana.
Ukisema kama umesema sana kwa university, that means it might be her ex ama somebody ambaye wamekuwa na yeye wakipush all along pamoja.
My brother, my brother.
Yes.
Sitaki tuingie sana na tuchibue sana kuhusu ile kitu imetokea, kwa sababu the more unaniuliza hiyo maswali, ndivyo uchungu unaingia sana kwa moyo wangu. Nataka akuje tuongee na yeye, na sio kuongea, ni akuje aniombe msamaha.
Akuombe msamaha.
Asipoomba msamaha, mimi sina budi ni kuchukua wazee na kumrudisha kwao.
Hello, my True K family. Thank you for tuning in. Once again, this is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Everything looks good until you get some issues ama you get something yenye haukuwa una expect. How do you feel ama how do you think ama how do you feel? Let me use that word because I believe that is the best word. After umekaa na mtu for more than 20 years, expecting ama thinking that everything is alright, doing all you have to make this person ama to make the life of this person be better every day, but at the end of the day unakuja kupata a lot of disappointments at the end. I'm talking about the story which I've covered some few hours back, and I've gotten a place whereby tungekaa chini na this wonderful man tuongee vitu mbili vitatu ili tuweze kusikizana, tuweze kuongea, aweze kushare a lot about his relationship ama his marriage. I'm sorry to anyone kama nimemuoffend mahali popote with the previous video, but please take your seat, relax and give a good and a beautiful advice to this wonderful marriage. Karibu sana bwana MCA.
Thank you. Thank you.
Nimeshukuru sana kwa kunipea muda wako na at the end of the day kutu trust, kwa sababu kuna vile wakati mwingine ulikuwa umetuwasha na viboko, but at the end of the day at least umecool and we appreciate for your calmness. First of all, ama first and foremost, I want you to take your time to just tell us what you feel right now and what you'd wish sisi tukufanyie, kwa sababu first of all umesema wewe ni MCA na I believe that there's a lot unafanyaga kwa field na sio vizuri a leader kuonekana akiwa in your state right now. Karibu sana mzee.
Thank you very much.
Yes.
Na pole sana. Pengine nimekuumiza kwa ile habari nimepata ya kwamba mke wangu yule napenda sana, mke wangu yule tumekaa miaka 20.
Ndoa yetu tuko na miaka 20.
20 years.
Kugundua tuko na watoto wazima mpaka first born yako university. Kukuta ya kwamba amenicheat na ile kitu nasikia uchungu sana ni kukuta ati mpaka niko na kijana ati mimi si baba yake. Hiyo ni kitu iko na uchungu, iko na hata saa hii my friend, hata saa hii ni uchungu gani? Ni uchungu gani? Bibi yangu hakuna kitu amekosa, nimemwekea biashara, akaunti yangu anajua mpaka pin, Wanawake wanataka nini?
kila kitu.
Wanawake wanataka nini? Na kwanza yeye alinisaidia sana ili nikaweza kupata hii kiti ya MCA. Sijui ni masetani gani ilimuingia akanicheat. Na wacha niseme si masetani, my brother, si masetani. Juu kama mpaka ako na mtoto si wangu. I'm not biological father of that son. Hiyo ni uchungu, but ile kitu ningetaka unisaidie nayo ni tujue huyo my wife ako wapi. Wacha nikwambie, mke wangu nampenda sana na sijui hata sitaki kuamini, siamini, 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 siamini. Angalia MCA, MCA mzima, ona koti, ona, hata sijui wale watasikia hii habari itakuwa namna gani. So ningetaka mnisaidie kama tutaweza kumpata akuje tuongee na yeye, tujaribu kutatua hii maneno, kwa sababu mi hupenda my family. I love my family. I'm a family man. So kama ni kitu twaweza tatua, lakini shida yangu moja ni huyo mtu ni nani? Nataka kujua yule mtu. Utanisaidia aje my friend?
First of all, kwanza nikuombe msamaha ama nikuombe radhi kwa haya yote ambayo yamekutokea kwa saizi. I regret by the way kuingia kwa maisha yako, kwa sababu maybe kama singekuja kuongelesha haya yote yangetokea.
Ni kweli.
Lakini at the same time huwa nauliza mtu, heri kukaa kwa giza miaka yote ama siku moja ukae kwa mwangaza ambapo kwa hiyo mwangaza kuna jua ambayo inakuchoma na at the end of the day utajua vizuri how to handle hiyo jua, kwa sababu hii giza kama sahii umesema 20 years, eh? Na nikipiga hesabu huyo son sijui ndio ako university ama ndio hao mwingine?
Ndiye First born.
Ndiye first born, eh?
Yes.
Ambaye anasemekana ako university.
Yes.
Sasa I don't know how he will react kwa sababu earlier today design mlikuwa umenionyesha mnakuanga free na wao, hata it might be a shock of the year him finding out that his mother has been having an affair with another man. You see? So let me ask you something before we go further. Kwa election nini, kwa election business, hii mambo na siasa, do you guys have enemies like?
Let me tell you one thing. Katika uwanja wa siasa, wakati mtu ameamua kuingia kwa siasa, wale washindani wako, wale mnashindana na wao, sijui ni kitu gani inakuaga kwa siasa, juu wasipochaguliwa au wanakuwa automatically your enemies. Kwa hivyo siwezi kusema sina maadui kwa kisiasa, lakini kuna msemo tunasema kwa siasa, hakuna adui wa kudumu kisiasa na hakuna rafiki wa kudumu kisiasa. But hii maneno kuharibu kwa boma yangu imepita, ninaona ni kama kuna maadui wangu wa kisiasa wanajaribu kuharibu uhusiano wangu na mke wangu na wahakikishe ya kwamba ndoa yangu imeanguka kwa sababu ya next election. I think that.
Yaani katika zile message ambazo nimezipitia kwa simu ya mke wako, The communication seemed to be like these people, yeye na huyo mtu walikutana earlier, kwa sababu ukisema kama umesema sana kwa university, that means it might be her ex ama somebody ambaye wamekuwa na yeye wakipush all along pamoja.
My brother, my brother.
Yes.
Sitaki tuingie sana na tuchibue sana kuhusu ile kitu imetokea, kwa sababu the more unaniuliza hiyo maswali, ndivyo uchungu unaingia sana kwa moyo wangu.
Kweli mzee.
But mi kuna kitu moja, I'm a Christian man, I'm saved, na kuna kitu naamini. The Bible says we are all the sinners. Sisi wote ni wenye dhambi, na kuna ombi tunaombanga, "Our Father who art in heaven." Kuna mahali tunasema, "Na utusamehe makosa yetu kama vile tunasameheana na wale wenzetu." Mimi I'm a family man. Let me repeat again. I am a family man.
Yes, mzee.
Na sioni jambo lolote waweza kosa kusamehea your partner.
Kweli.
Na kulingana na career yangu ya kisiasa, ningetaka kwanza, na then I'm a Christian man, ningependa sana kukaa chini na mke wangu, tusiangalie hiyo maneno ilitokea wapi, ilianza lini, ama walikuwa ni X ama ni W. Sitaki kujua ni X, W. Ile kitu ningetaka, juu sasa nimetulia, nimerelax, kwa sababu nimepanda hasira wakati ule hiyo kitu imehappen, but sasa hivi wakati niko sasa ninasikia nimetulia, ningetaka tuongee na mke wangu na for sure
Na okay, si hivi
nasikia kumsamehe.
Unasikia kumsamehe?
Yes.
That is the best thing you can do, kwa sababu this is a family. This is your family.
Yes.
And again, I would like to ask you something before umsamehe.
Yes.
Would you like to know whether your wife, whatever tumesoma ni ukweli, and a confess, would you like her to confess it to be real ama to be kama ni uongo, yani aiseme, afuatanishe kitu, statement ambayo itafuatana na zile message ambazo tumeziona, ama you just want to unyamazie hiyo maneno na iishe?
Kuna mambo matatu, my friend, kuhusu ndoa.
Yes.
Na hii jambo la kwanza, vile mimi hupenda familia. Although unasikia dunia imeharibika, watu wanakaa kama wamesameheana, lakini mtu amekaa na grudge, mwingine amekaa na grudge. At the end of the day, unakuta ya kwamba wameuana, wamepanga mambo ingine. Ile kitu ningependa ni mke wangu kama atakiri ya kwamba, kwa sababu hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, amenicheat, na si mara ya kwanza, mpaka ako na kijana ambao my son anasema, "I'm not, mimi sio baba yake." Jambo la tatu, anashikana na maadui wangu wa kisiasa.
Ambao wanataka
mpaka kuna document anataka ni sign ili waweze kupata vile wata impeach. So ninajiuliza swali langu kubwa, hata nikimsamehe na kwa hiyo mambo yote, nitamtrust tena? Nitaamini namna gani ya kwamba amerekebika na hakuna jambo lingine litawezekana, kwa sababu hii mambo ni mambo makubwa sana.
Kweli.
Hii mambo tumemshika nayo ni mambo mazito. Huyo mpaka aweza nipangia Ni kifo.
kifo.
But upande wangu nitamsamehe na sitaki tujue, lakini akikiri, akubali.
Okay, lazima The keyword ni akubali.
Akubali na niambie ni akina nani wanamtumia kisiasa, kwa sababu hii imefika mpaka yeye ni mmoja wale wanataka mimi ni impeachiwe, nijue ni akina nani ili nijue vile tutakaa na wao.
We, hapo ni kweli mzee. First of all, nimependa your standard.
Yes.
Umesema kitu cha kwanza unampenda mke wako.
Yes.
Na cha pili uko tayari kumsamehea.
Yes.
Cha tatu unataka aseme ukweli wake.
Yes.
Ukweli wake. Hivi akikuja na akatae kusema ukweli wake, labda akatae aseme, akose kusema majina za wale watu, kwa sababu I've been in these cases for the longest time. I have, like sahi niko na experience of ya 3 to 4 years. So I've handled many things zenye zinakaa hivi. Na ninajua vizuri these things do happen. Anaweza akakuja na akatae. What is your next move akikataa?
Okay. Sina budi asipokubali, kimila yetu mke wa mtu ashikwe na hizo hatia, kimila yetu kuna vile hufanya. So hata nikipenda kumsamehe, ninamsamehea nini na amekataa? Kwa hivyo hakuna kusameheana. So hata kama napenda familia yangu sana, nitafanya kulingana na vile mila yetu inafanya. Mke akifika mahali pale, unatafuta wazee, wanakuja, wanamchukua, wanamrudisha kwao na maisha iendelee, kwa sababu hata niseme nitamsamehe, hata tunasamehewa dhambi zetu wakati tumekiri tumefanya makosa, Lakini asipokiri nitamsemehea nini?
Tumefanya makosa.
Na hii ni kitu inaonekana ni cha ukweli, so sina budi ni kuita wazee wamchukue wamrudishe kwao, kwa sababu kulingana na mila na desturi yetu.
Kweli.
Yes.
Ulikuwa umesema kabla tuanze video kwamba ungetaka akuje hapa muongee.
Yes, ningetaka akuje tuongee na yeye, na sio kuongea, ni akuje aniombe msamaha.
Akuombe msamaha.
Asipoomba msamaha, mimi sina budi ni kuchukua wazee na kumrudisha kwao.
Maybe
Although kuna mambo ambao itakuwa itanifuata kwa sababu kumrudisha kwao, career yangu ya kisiasa itakuwa na dosari, kwa sababu next election 2027 sasa nilikuwa na mpango, nataka sasa nitoke MCA niende member of parliament, MP, but itakuwa hard sana juu kuwa sina mke na wale society watasikia yale maneno ilitokea kwangu, sioni kama so.
MCA.
Ninajua kuna mambo itaharibika, but kuna mambo mengine twaweza sema ili uhai, tunasemanga bora uhai, Bora uhai.
Bora uhai.
So afadhali career yangu ya siasa iwe na shida na mimi niwe na kuwa ya kwamba Nitaishi vizuri.
Na amani.
Yes.
Hivi mzee, mimi kitu nitakwambia kuhusu hiyo pande ya career ya siasa, kila mtu ambaye ataenda kuulize ama atasema kwamba huyu hana bibi, utakuwa na proof enough ya kuoneshana you kept the family but she left. Unaona?
Yes.
So if at all it's your career, fight for it.
But you know,
There are so many nini leaders ambao hawana mabibi. Na si kwa sababu ni wabaya ama they are gays ama they are they you know sometimes this thing do happen to human beings. We are human beings and things do happen. Si ni kweli? So I will be there if they ask for any witness ambaye atauliza ni kwa nini mzee fulani hana mke. I will stand for you. But one thing I want to assure you, it's if you want your wife back, she will come back. But hiyo kitu umeweka hiyo ni ya maana sana. Hakuna haja ukae na mtu kwa nyumba na hampendani. Hiyo hata mnaweza uana.
Hapo ni kweli.
Si ndio?
Hapo ni kweli.
So instead of tuharibu wakati mwingi, umpigie akuje.
Sioni kama ni muhimu kumpigia simu kwa sababu alifanya makosa Na wakati nitampigia simu ataona ni kama ninampembeleza.
Ama mimi nimpigie mimi.
Afadhali ungempigia, but wacha tu, wacha tu.
Ama nipe namba yake.
Yes.
Mimi nimpigie.
Yes.
Nimuite.
Juu.
Nimuulize kwanza, nimwoji, nimuulize kama kweli akona, unajua kama kweli anakupenda ataniambia ndio.
Exactly.
Unaweza weka hiyo namba yake.
Yes, wacha nikupatie ili sorry, ili tuone vile itakuwa.
Haina shida, acha niangalie kamera, iko sawa. Nilikuwa na confirm. Niko na new director hapa. Ule director wangu umemchapa kiboko akaenda kupona kidogo.
Ni hasira na ukimwona mwambie nimemuomba msamaha.
Anaitwa Kito.
Mwambie nimemuomba msamaha. Sasa Mjaribu kumpigia usikie kama atashika.
Ehe, ndio hiyo. Ni sawa mzee wangu.
Your call will be connected shortly using Okoa Chapchap.
Yani kama hiyo namba haina pesa, wacha nipige na ya pili.
Okay.
Iko sawa.
Hello.
Hello mama.
Yes.
Habari yako?
Nzuri, nazungumza na nani?
Okay, naitwa Jay. Sijui kama unaweza kanikumbuka, earlier today nimekutana na wewe ukiwa na mzee.
So unataka nichapwe tena? Unataka tena kunigombanisha ama ni nini mbaya? Unataka nini tena umebakisha?
Okay, si ati kwa ubaya.
Ni kwa nini kwa uzuri kwa wapi? Ulikuwa umekuja kwa uzuri alafu ikawa baadaye ukaniharibia boma yangu.
Sijakuharibia boma yako mama. Nikifikiri vizuri wewe ndio umeharibu kwa sababu wewe ndio umepatikana na vitu zingine kwa simu.
Hello.
Unanipata?
Eh, nakusikia, sema.
Okay. Uko wapi saa hizi?
Sasa mi mahali niko inakuhusu nini? Sema, go direct to the point. Unataka nini?
Okay. Najua mzee, niko na mzee wako.
Mkifanya nini tena, kumsomea message ama?
Hapana. Hebu acha nimpee muongee na yeye. Hebu muongeleshe.
Tunaongea sasa, tunaambiana nini na wewe? Simuongee na wewe, umtafutie bibi. Kama hivyo ndio ulikuwa unataka kuniharibia boma yangu.
Hello. My dear. Hello?
Ni nini mbaya?
Nakuuliza uko wapi?
Sasa kama unataka kujua niko wapi ufanye nini? Ubaki na huyo mwenye alikuja akafanya tupigane, akutafutie baba yake ama akutafutie bibi.
Sasa unaniongeleza hivyo na ni wewe umenifanyia makosa. Si ni wewe umenicheat alafu uniongeleza hivyo?
Kwa nini hukuchukua hiyo simu uangalie ile message
Ungekuwa ni mimi umenikuta na hiyo makosa, ungetaka wewe ungefanya nini ingekuwa ni wewe?
Mwanaume ni kukaa chini unazungumza, unaenda through.
Nikae kimya namna gani na unanicheat mpaka ate uko na kijana si ate mimi si baba yake?
Hiyo ni propaganda. Sasa
Propaganda nitajuaje na mpaka ni message imepatikana, message imeonekana.
Piga kelele, umemaliza kupiga kelele.
Sasa unaniambia aje wewe na ni wewe ume sasa mimi nilikuwa nataka ukuje tuongee, lakini wewe umeanza kunigombanisha kwa simu na makosa ni yako.
Haya, hivyo unataka aje?
Mi ningetaka tu punguza silaha, punguza hasira, punguza hasira, kuja tuongee, kuja tuongee.
Kuje? Unataka nikuje kwa sababu ya hizo vitu zenye zako za mailizi zenye unakalia usichome picha, si ndio?
Bana, mi sikuiti kwa sababu ya hii kiti ya MCA. Unajua, imagine miaka 20 unataka kuharibu ndoa yetu na tumekaa miaka 20. Halo?
Nitafikiria kama nitakuja.
Sasa unafikiria, utafikiria aje? Mi nataka ukuje na ukuje nyumbani tuongee.
Nimekwambia nitafikiria. Unajua bado hata sijamaliza, unajua venye mpaka nimefura mikono, kichwa inaniuma.
Sikatai, okay.
Sasa
Wewe unasema umefura mwili. Mimi unajua nimefura aje kwa moyo kufura. Imagine mimi nimefura moyo kwa yale mambo nimekushika na mpaka unashikana na maadui wangu wa kisiasa ati unataka niimpeachiwe surely. Nimekukosea na nini, my dear? Nimekufanya nini surely? Halo?
Umemaliza? Umemaliza?
Sasa sikia vile unaniongelesha. Mimi hata usikuja, hata kama hutaki kukuja nyumbani, tukutane ile kwa saba yangu inaitwa Gathato wa Farm. Ukuje tuongee tu tafadhali. Na kuomba tafadhali. Mimi sikuiti kwa sababu ya siasa. Unajua ninakupenda, lakini kama mimi nimefura moyo kwa zile tu, singefikiria ya kwamba my darling waweza nifanyia hivyo.
Aya, acha niulize mom kama ndio atakubaliwa ni
Tena uulize mama. Mamu, sasa mimi na mamu, unauliza mamu inaingilia. Mamu ameingilia wapi? Kuja tuongee tafadhali. Juu hata time imefika, masaa imeenda, kuja tu tuongee tafadhali.
Nikukuja nakuja.
Oh, sawa, karibu sana, karibu sana.
Na usilete vita tena.
Mimi sina vita tafadhali. Mi nataka ukuje uniambie hiyo maneno ili tumalizane na hiyo maneno tafadhali.
Kama nakuja kukwambia hiyo maneno, niambie tunakuja tuongee, tuingie story iishe.
We kuja tuongee.
Ah.
Okay.
Yeah, so mzee wangu, eh?
Yes.
Sasa wacha afike ili tukishazungumza hii mambo tumalize.
Yes.
Sawa?
Yes.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Nyonga.